Katika kaunti ya Nandi ni kwamba serikali imehimizwa kuharakisha utekelezwaji wa ripoti ya tume ya kitaifa inayoshughulikia masuala ya ardhi NLC kuhusu dhuluma za kihistoria za ardhi ambayo iliwasilishwa na maskwota wa Nandi katika kaunti ya Nandi. Gavana wa Nandi Stephen Sang amesema kuwa ipo haja kwa serikali kutekeleza ripoti hiyo ili kuwapa maskwota katika kaunti ya Nandi makao maalum kufuatia matatizo ya makazi yanayozidi kuwakabili. Akizungumza mjini Kapsabet kwenye mkutano na zaidi ya maskwota 1,000 kutoka kaunti katika maeneo mbalimbali ama katika maeneo bunge katika kaunti hiyo Nandi Hills na Aldai, Gavana Sang amesikitishwa na mateso walioyapitia maskwota chini ya wakoloni na kuongeza kuwa mateso hayo yalichangia pakubwa jamii hiyo kupoteza mali yao. Tupate anachokisema Gavana Sang kutoka kaunti hiyo ya Nandi.
We want to thank the first commission under the National Land Commission for coming and listening to the various claims presented by the various groups in Nandi County. We also want to thank them for providing favorable rulings to the hundreds of claimants in the historical land injustices claims that were presented in Nandi County. As we speak, we now have a gazette notice that captured every single claim, the ones that were allowed, the ones that were disallowed, and the ones that are still pending. We want to say we are happy with the National Land Commission. We now want to take this opportunity to ask the national government that kindly provide a mechanism of implementation of the rulings of the National Land Commission with regard to historical land injustices. Injustice against these squatters and victims of historical land injustices in Nandi is injustice against the Republic of Kenya. These wonderful citizens of Nandi who suffered historical injustices, who continue to live as squatters in their own land, they equally have a right to be resettled and for their injustices addressed as provided by the National Land Commission. We therefore want to make the following requests. Number one, we are asking for an urgent implementation of the National Land Commission report with regard to historical injustice in Nandi and across the country.
Naam, na kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nandi tunaingia katika muda wa mapumziko, lakini usisahau kwamba